Asante sana Abu Shatri kutoka hapo Washington DC nchini Marekani. Mimi ni Eric Martin nikiwa hapa jijini Dar es Salaam, na leo hii tukiangazia sakata la mchezaji Benard Morrison ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Yanga hapa jijini Dar es Salaam, ambaye amesaini mkataba mwingine na klabu ya soka ya Simba. Sasa sakata la mchezaji Benard Morrison kusaini klabu ya soka ya Simba licha ya klabu ya soka ya Yanga kusisitiza kuwa bado ana mkataba na klabu hiyo limeendelea kushika kasi kwa mahasimu hao wa soka ukanda wa Afrika ya Mashariki. Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga bado una imani kuwa Morrison ni mchezaji wao ambao amesaini mkataba mpya wa miaka 2 mpaka mwaka 2022, na shauri baina yake na klabu bado liko mikononi mwa TFF, na jana Jumatatu na leo Jumanne shauri hilo limeendelea kusikilizwa. Waswahili husema ukimwaga mboga nasi tunamwaga ugali. Ndicho ilichokifanya klabu ya soka ya Yanga mara baada ya Benard Morrison kusaini mkataba na klabu ya soka ya Simba, licha ya Yanga kusisitiza kwamba Benard Morrison ana mkataba na klabu yao mpaka mwaka 2022. Yanga wameamua kumsajili CEO wa Simba ndugu Senzo Mazingisa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Bila shaka huu ni usajili ambao unatajwa ya kwamba ni usajili wa kisasi, na mbwembwe na tambo zimeendelea kwa wapenzi wa klabu ya soka ya Simba na Yanga, wengi wakisema ya kwamba aliyekuwa anasajili wachezaji ndani ya klabu ya soka ya Simba naye amesajiliwa Jangwani. Hizi ni tambo ambazo zinaendelea kwa mashabiki wa soka ukanda wa Afrika ya Mashariki. Kufuatia sakata hilo, klabu ya soka ya Simba ikatoa taarifa kwa umma juu ya mshtuko mkubwa wa kujiuzuru kwa Senzo katika klabu ya soka ya Simba. Senzo amewahi kuwa ni kiongozi wa klabu kongwe pale Afrika ya Kusini ya Orlando Pirates na ni mmoja ya viongozi anayesifika kwa kulijua soka la Afrika vizuri. Je, ni nani amelamba dume? Ni Simba kumchukua Morrison mwenye utata wa mkataba na klabu ya soka ya Yanga ama ni Yanga kumchukua CEO wa Simba anayeaminika kuwa na nyaraka za siri za kuweza kuiangamiza klabu ya soka ya Simba katika msimu ujao? Mazingisa ni msomi mbobezi wa masuala ya biashara na utawala, akiwa na elimu ya juu aliyoipata katika chuo kikuu cha Wits Business School kati ya mwaka 2012 na 2013. Kwa upande wa mchezaji Benard Morrison, ni mchezaji wa zamani wa Orlando Pirates na ambaye amekipiga katika klabu ya soka ya Yanga. Umahiri wake na uwezo wake wa kulichezea kabumbu uwanjani pamoja na kuupanda mpira ndivyo ambavyo vimemweka katika umaarufu mkubwa haswa katika soka la ukanda wa Afrika ya Mashariki. Shauri la Benard Morrison linaingia katika siku ya tatu ambapo shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limesema ya kwamba kesho ndiyo hatima ya mwisho. Je, Benard Morrison ni mchezaji halali wa Yanga ama Benard Morrison ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba? Mbivu na mbichi kujulikana kesho. Mimi ni Eric Martin kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Kwako Abu Shatri kutoka hapo Washington DC nchini Marekani.